أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم إنما تجزون ما كنتم تعملون. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituwezesha leo tukutane tena, alhamdulillah, na akatuwezesha tuipate Ramadhani kwa saumu. Alhamdulillah, tulizungumzia last time kuhusu faida za kisayansi za kufunga. Ustadha hapa watupa faida za kufunga upande wa spiritual, upande wa dini, unaona. Sasa huku tumeangalia scientific. Wajua mwanadamu ni mtu wa kuuliza maswali. Maswali mengine yatakupeleka kwenye kufuru, lakini maswali mengine yatakuletea ilmu, unaona. Sasa kama tushaambiwa kitu chochote tunachoamrishwa ni kizuri kwako upande wa dini na upande wako mwenyewe duniani kukusaidia. Na mambo mingi ni kweli ukiyachunguza na ukithibitisha na kama tulivyoambiwa. Sasa tuliona faida za kufunga upande wa kimaumbile, kisayansi kwa mwili wetu, tukaona faida tukazitaja nyingi. Sasa leo nataka kuangalia faida za kufunga vile vile, lakini mwanzo nitawatajia sababu za kifo ulimwenguni. Sitaki kuwashtua, kufa ni fardhu, unaona, lakini World Health Organization wametaja sababu za kifo, ambapo wameanalyze ulimwengu mzima data kuangalia chanzo cha watu kufa ni nini na nini na nini. Sisi Waislamu tunajua ni umri, riski yake ishakatika, amekufa, lakini kuna sababu. Sasa sababu nataka tukompea hizi sababu mbili mwanzo, tuangalie wewe hii ni data ya 2019 World Health Organization, causes of death in the world, ulimwengu mzima, sababu nyingi za kufa, top 10 zimeandikwa hapa, na utaangalia katika nilivyoeleza saum, utaona ukishikilia saumu ya fardhi hii Ramadhani za sunna, zile faida tuliopata kwenye kufunga nyingi waweza zikinga hapa. Haya, bismillah, kama mwakumbuka hapa wanataja 2019 the leading causes of death, number 1, ischemic heart disease.
Maradhi ya moyo kuambatanisha na kama nilivyoeleza, chanzo ni obesity na cholesterol level kuwa juu, inactivity kusababisha mishipa ya damu ya kwenye moyo kuwa midogo. Tunazaliwa alhamdulillah, mishipa yetu yako wazi mikubwa, yapitisha damu inavyotakana, lakini tukiishi cha vyakula vyetu, hatufanyi shughuli ya kwenda huku na huku tukatoka jasho tukachoma mafuta, kufunga pia Ramadhani mpaka Ramadhani, tungejishikilisha na zile za Monday na Friday, mbali na faida mnazopata za thawabu ambao wanaijua ni Allah peke yake. Una faida na hizi pia. Huwezi kuwa mnene mwenye kufunga ukafunga vizuri, huwezi kuwa mnene. Ukifanya mazoezi unachoma yale mafuta, vile nilivyowaeleza. Hii mishipa ikiwa hatuli vizuri inapata na ile cholesterol kuwa nyingi, inapata kuwa midogo. Mishipa ikiwa midogo hayapeleki damu inavyotakana. Kabla ya kukupa ugonjwa wa moyo itakupa pressure, kwa sababu mishipa midogo kama pipe za maji tu zikiwa zimeblock, ile pressure inakuwa kubwa. Ikiwa haiko block ni kubwa, pressure pia inakuwa ndogo. Sasa pressure inasababisha moyo unakuwa dhaifu, na zaidi hapa ischemic heart disease inaziba ile mishipa ya damu ya kwenda kwenye moyo. Ikiziba, moyo haupati oxygen inayotakana, haupati nutrition inavyotakana. Ule moyo ni msuli, msuli ule kama haipati fardhi zake kama hizi, hufa upande ule wa msuli. Ukifa ule upande wa msuli, moyo una stop kupiga. Na hii imetokea sana, na kuna watu wengi mwawajua, utasikia amekufa ghafla, umri wake kuanzia miaka 45 kwenda juu, amekufa ghafla, ischemic heart disease, ni moyo umewacha kupiga, unaona, kwa sababu ya mafuta. Ambapo tukifunga alhamdulillah, tunapunguza hii cholesterol mbaya, tunafanya moyo uwe na nguvu vizuri, tunapunguza pressure na maisha yako yatakuwa much better bila shida nyingi. Number 2 ni stroke. Nini stroke? Stroke ni ile ile mishipa kuziba, lakini sasa ikikupata kwenye ubongo. Kuna aina mbili ya stroke. Moja ni mshipa kuziba, kama nilivyoeleza kuhusu mshipa wa moyo ambao unasababisha heart attack. Ikiziba kwenye ubongo inakuleta ischemic stroke. Damu inazibwa, haifiki kwenye ubongo, ubongo haupati lishe, haupati oxygen, ubongo pati ile unakufa. Ukifa ubongo upande mmoja, unapoza upande mmoja, hiyo ndio stroke. Sisi tunaitwa bardi, lakini chanzo chake ni either asilimia nyingi ni ile mishipa kuziba, ama asili nyingine hapa hapa kwenye cardiovascular disease ni kuwa mishipa yanapasuka. Inaweza pasuka mara nyingi kuwa maumbile yake dhaifu, umezaliwa hivyo, ama pressure ikiwa juu sana, pressure zaidi ya 180 kwenda juu inaweza kupasua hii mishipa ambao kwa muda mrefu yamedhoofika kwa sababu ya atherosclerosis, ile cholesterol kuwa juu na kutoangalia mwili wako kama una pressure, una sukari, inaweza kuwa dhaifu na ile pressure ikapasua ile mishipa, ubongo ukawa haupati damu, kwa sababu hii mishipa yote ingia kwenye ubongo, ikipasuka inaweza acha ule ubongo usipate oxygen ukapoza. Ukipoza ule upande mmoja unapata kupoza mkono na mguu upande mwingine. Mara nyingi hutokea namna hiyo. That's number 2. Number 3 ni chronic obstructive pulmonary disease, magonjwa ambayo yanazuia pumzi kuingia kwenye pafu. Magonjwa gani haya? Mara nyingi ni pumu ama ni bronchitis kwa wale wenye kuvuta sigara, unaona, emphysema. Pafu kwa mla mwenye pumu, hewa inaingia lakini haitoki. Pumu waweza kuwa unzaliwa nazo ama waweza kupata baadaye. Pumu mara nyingi ni allergy. Ukipata zile vitu zinazotrigger pumu, inaweza kusababisha ile mapafu yako ama njia za kupeleka hewa ndani ya mapafu ili upate hewa oxygen nzuri na utoe carbon dioxide vizuri, inaziba. Ikiziba utakuwa kama hupati pumzi zinavyotakana, utakuwa unakohoa, unapata pumzi, unasikia kile kifua kinakubana, huwezi kutembea, huwezi kulala. Subhanallah, mwanadamu dhaifu. Sasa pumu, kwa mwenye pumu msio na wasiwasi, dawa ipo ya pumu, si ya kuitibu iondoke, lakini kukupatia dawa kukupa nafuu. Kwa hivyo ukiwa unatumia zile dawa, pafu lako litakuwa limefunguka vizuri, hewa unapata vizuri, lakini lazima ifatiliziwe kwa makini na utumie dawa. Waweza hata kucheza mpira, kufanya shughuli zako zingine za physical activity ukiwa unatumia dawa vizuri. That is pumu. Kuna hii aina nyingine ya obstruction ni yasababishwa sana na watu wenye kuvuta sigara. Sigara, watu wauliza, ustadhi, yafaa ama haifai? Kuna ustadhi mmoja aliwauliza, mbona haji kuuliza maziwa yafaa ama haifai? Ni kwa sababu ajua yeye mwenyewe aishuku sigara aweza kuwa haifai, mbona nakohoa nikitumia? Unaona, sasa sigara ina madhara mingi. Hatutoingilia mada ya sigara leo kwa sababu mingi sana, lakini imeingia hapa kwenye emphysema na bronchitis kwa sababu directly inasababisha mabadiliko zile pipe za kuingia kwenye mapafu na mapafu yenyewe huwa hupati oxygen ya kutosha. Sasa uvutaji sigara pakti, nusu pakti kwenda juu kila siku kwa miaka mingi, wanajidhuru wa mapafu. Mtauliza maswali, mbona kuna mwingine amevuta miaka 90 na hakupatikana chochote? Sasa why risk? Kwa nini ujiweke kwenye risk na ushajua hichi cha dhuru? Kuna wengine sawa, kufanya mazoezi, genetics zake hazina mambo kama yale, wakanusurika, lakini wingi asilimia karibu 85 wanadhurika na hii sigara. Kwa hivyo hapa ni obstructive lung disease, kutopata hewa nzuri, yani kuzibika hewa kufika kwenye mapafu. Number 4, lower respiratory tract infection. Infection za mapafu ya sehemu ya chini ya mapafu. Hizi mara nyingi ni pneumonia, kusababisha watu kufa, especially watoto wadogo na wazee. Ukiwa umri umepita zaidi ya miaka 50, 60, kinga yako ya mwili inadhoofika na maumbile yako ya kwenye mapafu ama nini, kinga pia, wajua haya mapafu kila mahali yana kinga. Ukiwa mzee inapungua ile kinga, ikipungua inakuwa haraka na wepesi wewe kupata infections, especially ukiwa na comorbidities. Kama mtu ana stroke, hawezi kukohoa vizuri, hawezi kukaa, hawezi kujienua, anaweza pata infections za mapafu haraka, aidha kwa kula akilishwa inaingia kwenye mapafu, ama hata kukohoa na kujisaidia pia haezi. So uchafu unaweza bakia mwingi ukamletea infection ya mapafu. So watu wanapata pneumonia mbaya ambao haitibiki, waweza kufa zaidi kama hiyo. Number 4, hii ni ulimwengu mzima, neonatal condition. Wale watoto wenye kuzaliwa hawajafika mwezi wanakufa haraka. Sababu zao kufa ni nyingi. Wengine wamezaliwa na maumbile ambao ya kasoro ya moyo ama ya mapafu hayakukomaa vizuri ama infections. Watoto wachanga waweza kufa within 1 month, ndio hiyo neonatal condition. Huko kumbuka ni ulimwengu mzima. Number 4, okay, number hii ni 5 ama 6, trachea bronchial lung cancer. Hiyo hiyo shida tuliona kwenye lung obstructive, hii ni mapafu tena, pipe ya kupeleka hewa kwenye mapafu inaopokea kwenye hii pipe ya kwanza inayoitwa trachea, kuna bronchi. Bronchi ndio inafikisha kwenye lungs zenyewe. Zote hizi zapata kansa. Ikipata kansa, na sababu kubwa nitarepeat tena ni ile ile, kuvuta sigara. Kuna kuvuta sigara, kuna pollution kwenye hewa, kuna mambo mingi, kuna genetics kwa familia yenu kunao lungs disease. Kwa hivyo wewe pia waweza pata lung cancer through familia yako, unaona. Hiyo pia sababu nyingine. Nyingine ni Alzheimer's disease ama dementia. Hii ni ule ugonjwa wa kupiswa tunaitwa Kiswahili. Kuna watu wengine wanapiswa kwa umri mkubwa, miaka 80 kwenda juu, kuna wengine wanapiswa kidogo.
Sehemu za developed country kama Amerika, Uingereza wanapata sana hii. Kwa miaka 60 ashaanza kusahau, anakumbuka vitu kidogo kidogo, asubuhi mpaka akumbushwe yeye nani, subhanallah. Lakini huku kwetu tumeona kufunga inasababisha ubongo upate kunawiri zaidi. Kuna certain chemicals zinaproduciwa, ubongo wako unakuwa sharp. Sasa nimeleta hizi kwa sababu angalia ile funga yetu inatusaidia pande zote hizi. Nilisema kuwa funga ina starve cancer cells, inakukinga kupata kansa, inakutibu pia ukiwa una kansa, na ukitumia na dawa za kansa zaidi inatibu zaidi. Haya, kwenye causes of death ni hizo. Alzheimer disease, ubongo kupiswa. Soma Qurani yako ufunge, utopiswa biidhnillah. Unaona, diarrheal disease, kuendesha pia ni sababu kubwa, top 10 is ya sababu ya kuwa mtu ataweza kufa. Kuendesha, by the way, hapa tunaichukulia light mambo ya kuendesha. Naendesha siku mbili tatu tu. Umeendesha mara ngapi kwa siku? Karibu mara 6, saa nyingine sikumbuki, naendesha sana. Hatari jamaa. Especially kama kuna outbreak ya kipindupindu, kama mshasikia cholera ilitokea juzi juzi. Cholera inakumaliza mwili haraka kwa kutoa maji njia ya kuendesha. Utaendesha wewe, utapika, uendeshe mpaka uwe dehydrated, uwe huna maji ya kutosha ndani ya mwili, na 70% ya mwili wetu ni maji. Sasa ukiwa utapunguza, ndo pale mtu atakuwa dhaifu, hawezi kutembea, amechoka, unaona. Na hata mapigo ya moyo saa nyingine hii kupoteza maji inaweza kusababisha kupoteza madini muhimu sana ambayo yafanya misuli, ubongo na moyo kupiga, mtu akafa. Unaona, kuendesha especially extreme of ages kama watoto wadogo na wazee ni hatari sana. Wewe na nguvu zako waweza fikia maji yalipo kanwa kwana kiasi, lakini ni hatari sana. Kwa hivyo mtu akiendesha, usiwaeke nyuma nyumbani, wape first aid, korogee maji, sukari na chumvi, wape, wapeleke hospitali haraka. Wacha sisi ndo tukague kuwa hii tunaweza kumpatia dawa kaka nyumbani, ama hii ana dalili mbaya za hatari, lazima tumlaze, tumwekee maji. Na mara nyingi huku kuendesha, akilazwa akiwekewa maji siku moja mbili tu hutulia, lakini ukiwa nyumbani waweza chukua siku 5 7, wewe endelea kuendesha tu, ambao we are taking it light. Na hapa tunaonyeshwa ni top 10 ya ulimwengu mzima cause of death. Na Ramadhan Karim, tukifunga naleta, nimewaambia kuwa inaleta, tuna rest gut yetu na inajikinga na inajikuza. Kuna cells mpya zinatengenezeka kila tukifunga na tukifanya ipumzike. Fahamu. Number 9 ni diabetes mellitus. Nimegusia hii last time. Sukari ni katika sababu kubwa za watu kufa. Sukari ni ugonjwa thakili sana, lazima uiangalie. Ikiwa chini sana kwa kutumia mainsulini na madawa ama kujiweka bila ya kula vizuri, inashuka sana, na ile kushuka sana ni hatari zaidi kuliko kupanda. Mara nyingi inaweza kukumaliza. Na nikasema dalili ya kushuka ni unaweza kuwa mchofu, kutoka jasho lingi, wapoteza fahamu, na alafu roho kwenda mbio namna hiyo. Watu wa sukari mara nyingi wanajua. Na sukari nyingine ni ya kupanda. Hii ya kupanda sasa, ikiwa itapanda, nawaambia sana watu, ikiwa kama 16, 17 hautasikia dhiki, bali utasikia raha, kwa sababu ile sukari ya kupa raha fulani, lakini inaharibu vitu vingi ndani ya mwili, kuanzia kichwa mpaka miguu, yaharibu ubongo, yaharibu macho, yaharibu moyo, yaharibu figo, yaharibu ini, yaharibu mishipa ya hisia, mishipa ya damu, unaona yote yadhoofika. Sasa hapa kuna zile direct kulingana na sukari kushuka ama kupanda, zaweza kumkumua mtu kama imepanda zaidi ya 30, unaona. Na kuna diabetic ketoacidosis, ikiwa huna glucose ya kutosha, Mwili unavunja mafuta ikasababisha energy upande wa kuvunja mafuta, kuna ketones ambao zadhuru mwili ikiwa hazitoshughulikiwa kwa watu wa sukari. Sasa hizi ni kupanda na kushuka, lakini hapa katikati wanakufa zaidi na complications za sukari, ambao ni hapa category niliyowaambia ya 14, 15, ambao huihisi wewe, itakuharibu macho, waweza kuwa huoni ukapata ajali ukafa. Ya kuharibu moyo, itaweza kukusababishia ischemic heart disease ukafa. Sasa hapa zaingiliana na magonjwa mingi sana. Inaweza kuharibu figo ikakupatia kidney disease, ukawa hujui, ikakudhuru, ikakumaliza. Hii kidney disease yaweza kufanya pafu lako likajaa maji, ukawa upati pumzi, ukafa. Unaona, yaweza kusababishia mishipa ya damu na hisia kuwa dhaifu. Ikiwa dhaifu, ukawa watu wa sukari sana wanasikia wanawaka moto kwenye miguu yao, hawasikii, wanapata ganzi, ama saa nyingine anasikia kama electricity. Unaona, sasa hapo huwa ni damage ya nerves. Ikiharibika hizo nerves, kumbuka nerves ni kinga. Ukishika kitu kama ni moto utaruka tu ukiwa una hisia zako vizuri. Lakini kwa mtu wa sukari anaweza kanyaga jiwe ama kanyaga hata kaa la moto asisikie maumivu, kwa sababu ile mishipa ishaharibika kwa sukari. Na ni sukari hii ambayo tutaichukulia light ya 14, 16 hapo, ambao si mbaya, atakwambia si mbaya, lakini sisi tunajua ubaya wake, kwa sababu ubaya wake hauoni siku mbili tatu, utauona baada ya miaka 10 ama 5 utakaokuja. Sasa mtu amekanyaga kaa la moto, inaharibu ile ngozi. Nakumbuka ngozi ni kinga, inakuzuia wewe usipate uchafu, usipate bakteria, usipate infection aina yoyote. Sasa ukiwa umekanyaga kaa la moto bila ya kujua, itaingia uchafu, utapata infection, ndio utasikia mtu wa sukari ampata kidonda sugu. Kidonda sugu kinachangiwa na sukari kukuwa ya shida, kutoangalia mwenyewe na pia kutoitibu kwa mapema. Inaenea ile sukari, wajua wadudu wanapenda sukari. Sasa wana proliferate haraka, wanakuwa haraka, ile infection inapanda haraka. Ndio utasikia mtu amekatwa kidole, amekatwa mguu, na kama amechelewa zaidi aweza hata kumaliza. Sasa unaona magonjwa yote niliyozungumza ni magonjwa hayo kwa hayo, department hiyo hiyo. Lakini subhanallah, angalia sukari wewe, imeingia kila mahali, tena kwa urahisi. Kwa hivyo tujichunge na ugonjwa wa sukari, na walionao Mwenyezi Mungu awaepushie, awafanyie sahali, na walionao tuwakuze, waje kwa madaktari, tuwapangie meals zao, tuwapangie dawa zao, tuangalie, tuwapangie exercise zao. Hiyo ndo utaishi vizuri kwa watu wa sukari. Sawa. Na ya mwisho nilikuwa nishaitaja kwenye diabetes tayari ni kidney disease, ndio chanzo kikubwa zaidi ya namba 10 cha watu kufa ulimwenguni. Unaona? Haya, tuangalie Kenya yetu 2019, same list ya top 10 vitu vinavyotua. Nasikitika, number 1 ni HIV, HIV stroke AIDS. Unaona huku kwengine hata HIV hakuna kwenye top 10, lakini angalia Kenya yetu. Unaona? Sasa hapa ukiwa Muislamu, ukifuata Uislamu vizuri, ushajikinga na namba 1. Hata huambiwi ili HIV japokuwa waweza lipata mbali na mambo ya kuundama ama mambo ya kupatana na mwanamke, waweza pata njia, lakini njia ni very ndogo sana, 1% ama 2% tu ndio waweza kupata njia nyingine bali na kuipata ile tunapoijua. HIV kwa Muislamu, maamrisho yetu yashakukinga nayo, tuambiwa hata usikurubie zina. Unaona, sasa ukiwa utafanya wewe, kuna madhara hapa ulimwenguni na kesho akhera, moja wao ni HIV AIDS. Kwa hivyo hiyo hapo hata bila kuambiwa lazima tujikinge hapo. Namba 2 ni cardiovascular disease. Tuarudi pale pale kwenye huku kwingine.
Cardiovascular disease nitazitaja kwa ukubwa, ni stroke, mambo ya pressure, mambo ya nini, yote hapa ni namba 2 Kenya nzima. Namba 3 ni infection na cancer na TB ya mapafu. Unaona, namba 4 ya ulimwengu mzima hapa tunao, lakini imezidi na TB na infection za mapafu. Kuna infection aina nyingine ya ndani ya matumbo. Kuna maternal and neonatal death inayofuatana, mama kufa na kizazi na mtoto kufa kabla ya mwaka mmoja. Hapa inasikitisha kwa sababu mara nyingi mama mtu mzima si mgonjwa na kufa anakufa kwa hali ambazo si za ugonjwa. Mama mtu mzima inaweza kufa kwa presha aliyoipata, aweza kufa kwa ile kizazi, mtoto labda amekufa ndani ya tumbo, yeye hajui, atapata infection. Unaona, kuna wakati wa kuzaa mama aweza kukuwa na obstruction, akapasua kizazi, akatoka damu akafa. Kuna mama aweza kuzaa akableed sana kuliko kawaida. Unaona, sasa hapa Kenya inapigana sana kupigana kunusuru wanawake wasife na kizazi, lakini hapa nataka kuleta kitu muhimu sana. Wazazi wasikae nyumbani tafadhali. Twajua tumezoea saa nyingine kuwazalisha wamama nyumbani. Kuna asilimia nyingi kwa atazaa salama ndani ya nyumba. Unaona, hiyo ni bahati, atazaa kawaida, lakini kuna complication ambazo pale kwenye nyumba hatuwezi kwa haraka kuzishughulikia. Kama amezaa, tolea mfano tu, amezaa, ashapokewa ule mgeni, watu ashafurahi, ashaangaliwa kwa salama, ule mkunga ashamzalisha, baada ya kama nusu saa 1 hour ashaenda kujipumzisha. Kwenda kujipumzisha, kumbe hapa mama haangaliwi vizuri, mama anatoka damu, anatoka damu zaidi ya kawaida, hatujui, hajui. Yeye anaweza kuwa ni mtu wa kwanza, mara kwanza kuzaa, akienuka kisunzi, hajui nini, mpateni chai nini, atakaa ukitahamaka amechelewa, mkimbisheni, hana fahamu. Sasa ndio mwamkimbiza hospitali. Mara nyingi hutokea hivyo, akifika hospitali amechelewa. Damu siku hizi hatudonate, kupatikana kwa damu ni chache sana. Kama iko atanusurika, pengine kama zake ziko atapatiwa damu, lakini mara nyingi hakuna, kuna uhaba wa damu, anapita. Ndio hii maternal mortality hapa tunazalisha watu nyumbani sana. Haya, asipo bleed namna ile aweza pata infection. Vile vitu vinavyotumiwa kumpokea ule mtoto, kusafishiwa, ametumia gloves. Siku hizi wanatumia gloves, kile kijembe kinatumia ni safi. Unaona mambo ya kumwangalia ule mtoto na kitovu chake, mama naye kumsafisha, kumwangalia, yote hayo. Tuje hospitali. Ukija hospitali hapa mambo mingi yatatulia. Kuna digestive disease pia, mambo ya tumbo kama nilivyosema, kuendesha mambo mengine yote ya tumbo, ambao kufunga inasababisha tuzuie vitu kama hivi. Diabetes na kidney disease wamecategorize hapo pia ni top 10 vitu vinavyotufanya tufe ulimwenguni, unaona. Na mengine ni neglected diseases na malaria. Ulimwengu mwingine bado malaria hakuna tena, ama wanaiangalia vizuri. Kuna ulimwengu wetu huku fever hatujui kama ni malaria, japokuwa Malindi si sana, lakini hutokea kiwingu cha malaria ambayo hakijui, na top 10 Kenya. Sasa nitapitia mbio kwenye hii kitu kinaitwa cardiovascular diseases, ambapo ni number 1 ulimwengu mzima, ni number 2 Kenya nzima. Nishawahi kuzungumzia, lakini asilimia ya watu wengi wanakufa na cardiovascular disease. Nitazitaja kwa haraka kwa sababu nyingi nishazizungumzia, nataka kuwakumbusha tu, alafu ningependelea ile maswali jibu na maswali jibu, tuwaeleze na nyinyi tueleze na changamoto zinazowapata. Ischemic heart disease nishawaeleza.
Hapa nawaona wingi washapita 40. Tafadhali tujiangalie. Kujiangalia kwenyewe, mwanzo jiangalie, huna pumzi. Ukifanya shughuli zako kama kutembea 100 meters ama kupanda kijilima ama kijingazi, unapata pumzi? Ama kifua kinakuuma? Kifua kikuuma ni kama kitu kizito umewekewa kwenye kifua. Mara nyingi huwa ni moyo, watu hawajui. Unaona, saa nyingine inakuuma chini hapa kwenye tumbo, watu wanaweza sema ni alsa. Ikikuuma hapa pia inakupa sababu kama utafikiri ni alsa, kwa sababu utasikia kama kusikia kuchafukwa na roho, kutapika. Unaona, watu wengi wanakufa namna hiyo wakidhani ni alsa. Ah, yeye ana ugonjwa wake wa alsa. Lazima tuangalie, especially ukiwa ni mnene, una mafuta ndani ya mwili, ile what we call cholesterol, haufanyi activity ya kutembea. Sheria ya dini pia imetufunza tufanye exercise, peleke farasi, tuogelee. Hizi zote ni cardiovascular activity ambazo zinaboresha moyo. Hatufanyi sisi, tulikuwa ukipata mshahara wako kidogo ushakimbilia kununua pikipiki ama gari, kila mahali utakufika haraka, lakini ile kutembea ndio imesababisha wazee wetu wameishi maisha marefu na pia wanakuwa wazee na bado na nguvu zao, kwa sababu walikuwa wanatembea kila mahali. Unaona, tena si mbali, kabla hata hizi bajaji za Kichina kuingia Malindi, tulikuwa tunatembea Malindi. Kama waishi Shela, unavuka majengo bila kipandio, unless una gari lako ama pikipiki zile za Japan ndo waweza kufika. Zamani kwa tukitembea na ilikuwa inatusaidia sana, hauoni pressure kutusumbua, sukari sana, mambo ya moyo, hauoni miguu kukuuma, magoti kukuuma wakati ule. Kwa sababu gani? Twatembea zaidi. Unaona, tumeshinda na nchi zingine siku hizi wameacha magari. Ukiangalia Holland, Sweden, hizi country, hata prime minister anatembea, anachukua treni kama ni mbali, ama anapeleka baiskeli kwenda pale kwa kazi yake. Ameona hata parking zime improve kwa sababu ni baiskeli tu kila mahali, na maisha yao yamekuwa bora. Naona sasa sisi tulikuwa kwa hivyo miaka 50 iliyopita, tulikuwa ni kipandio labda ni baiskeli, na bado ni activity ile ikawa yatusaidia. Unaona, siku hizi ni magari matuktuk door to door ambayo imetuharibu sana, na athari yake hauioni hapo kwa hapo. Kama nilivyowaambia, miaka 10 20 itakayokuja ndo unaona ile athari. Stroke nimezungumzia kidogo, aina mbili za stroke: ischemic stroke ya mishipa kuziba kwa sababu ya cholesterol, na ya hemorrhagic stroke ya kupasua mshipa na ubongo wako ukawa haupati damu, haupati oxygen, ukapoza. Sasa hapa nataka ku highlight kitu pia. Mtu akipata baridi, kitu cha kwanza mwanzo, sukari na pressure hatuziangalii hapa, lazima tulaumiane kidogo. Mtu hapimi sukari, anakisia tu, mimi najua ikiwa juu, ikiwa chini, huwezi kujua. Aweza kubabaika, aweza kuwa iko juu wewe ukapiga soda ukafikiri iko chini, ama aweza kuwa iko juu ukafikiri iko chini. Unaona, lazima upime. Unaona, you don't drive blindly. Uko kwenye kona wewe wapeleka gari hujui kinaokuja, lazima uangalie. Sasa ukiangalia ile sukari, ukiangalia pressure, ndo uko unakuwa na uangalifu, una prevent zile complications. Unaona, sasa tukiangalia pressure yetu na sukari, stroke zinakuwa kidogo, mambo ya moyo unakuwa kidogo automatically hapa. Unaona, sasa tukiangalia hizo mbili tu, namba 3 yangu hapa ni cardiac arrest. Cardiac arrest ni all of a sudden moyo umestop kupiga, unatokea kwa sababu nyingi, mojawapo ni sukari na pressure. Unaona, lazima nzitaje namna hiyo. Kuna maumbile mengine ya moyo kuvimba, umezaliwa nao. Tushaona wachezaji mpira kwa kwenye ground, mara ameanguka pap na ndo amekufa, hiyo ni cardiac arrest. Wengine wanaanguka wanapatilizwa hapo hapo, wanapampiwa, ule moyo haufanyi kazi, manake ukipampiwa unapatikana ile bit kidogo na kwa ICU una reviviwa ikiwa zake bado zipo. Unaona, yote hii inachangiwa na mambo ya pressure, sukari na mengineo. Congestive heart disease, Hizi sababu zote nilotaja mbele zinaweza kufanya moyo wako ukawa dhaifu. Moyo kuwa dhaifu ni moyo ni kama pump, kama pump yoyote ina pump maji ama kitu chochote, moyo nao una pump damu. Ukiwa una pump vizuri, pap, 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 damu inaenea mwili mzima bila shida, inachukua oxygen kwenye sehemu zote, inachukua carbon dioxide inaleta kwenye mapafu, inatolewa, na mambo mengine mingi, lishe, na mambo mingi ya kuangalia mwili uende vizuri. Sasa huu moyo ukifeli, haupigi inavyotakana, pap pap, ukienda lazima urudi na amount ya damu iwe ni ile ile. Sasa ukifeli haupigi inavyostahili, asilimia ya damu inayokwenda ni kidogo, asilimia ya damu inayorudi ni nyingi, inaleta msongamano. Ikileta msongamano sasa, I'm sure kwa sababu hii iko sehemu nyingi mambo ya heart failure. Jirani, nyumbani mshawahi kupata watu kama hao wa heart failure. Anaanza pumzi, kukohoa, akilala hawezi kulala flat mpaka aeke mito miwili mitatu, unaona, ndo anapata pumzi vizuri. Akitembea hapa na pale anapata pumzi ama anakohoa sana, anapata kisunzi, anapata roho inapiga vibaya, haipigi kama kawaida, anasikia tutututu, roho inaenda mbio, unaona. Ikiwa ashaanza congestion ama damu inapata msongamano, miguu itakuwa imefura, utapata miguu imefura sana, na ukiifinya kidogo hivi inafanya tobo, access maji hayo, na anaweza kupata maji iwe ndani ya mapafu, akawa pumzi hapati kabisa, pumzi juu juu, unaona. Sasa sisi tufanya makosa, twachelewa, twaleta wagonjwa saa nyingine, subhanallah, sema nianze wapi hapa kama daktari, kwa sababu oxygen hapati, kulala haezi, kukaa mtu labda siku 4 5 hajalala, akipotolewa na usingizi tu, ile usingizi waweza kufanya sababu yake kutuacha, unaona. Sasa tusichelewe na magonjwa kama haya. The main issue nilizungumza mwanzo, twachelewa na magonjwa yetu. Magonjwa mingi ukiyapata, hata kansa ukiipata changa yatolewa, mtu anakuwa free na ile magonjwa, lakini tukizuia mpaka tuwe mwisho mwisho, tunakosa, inashinda nguvu magonjwa, yanachukua ule mwanadamu. Na alafu kufa ni fardhi, sote tutakufa, lakini ile hali ya yeye kuishi na magonjwa kama yale ni dhiki. Alikuwa yuenda sokoni haezi, alikuwa aenda kazini kibaruani haezi, alafu mengine atafuatiliza ma stress, hali ya uchumi, unaona labda ni breadwinner wa nyumbani, hakujiangalia, amekuwa yuko kitandani. Mambo ya fedha pia yatakustress, yaharibu familia zetu. Mengine ni arrhythmias, mapigo ya moyo, kwa bradyarrhythmias ama tachyarrhythmias. Mapigo ya moyo yanapiga haraka sana ama kidogo sana. Kuna wengine wanaikiwa pacemaker, wanaikiwa mashini kusababisha moyo upige vizuri. Pia ukijiona kisunzi, moyo haupigi vizuri, fatiliza hospitali jamani, kunao matibabu haya yanaendelea. Peripheral arterial disease, ile ile sababu ya stroke, sababu ya moyo heart attack, ikipata kwenye miguu inaitwa peripheral arterial disease. Mshipa wako wa kupeleka damu kwenye miguu, misuli ya miguu hii ama maeneo lolote, ni mkono ama nini, mbali na kwenye moyo na ubongo, inaweza sababisha fungamano na kusababisha pale kusipate damu, ukawa waumwa ajabu ama upate vidonda, kwa sababu hupati damu ya kutosha pale. Yote hii ni cardiovascular disease na inaangaliwa namna hiyo. Tukiwa watembea muda mrefu waumwa na miguu kwenye misuli hususan, hiyo pia lazima tuangalie, especially ukiwa mwili mzito na cholesterol yako iko juu, pengine hata hujajiangalia, uje tu angalie. Kuna mambo ya congenital heart disease. Haya ni maradhi ya moyo ambao mtu anazaliwa nayo. Anazaliwa nayo kivipi? Upande wa mama anaweza kuwa ametumia dawa ambazo hafai kutumia wakati kuna mimba. Kuna dawa zingine mama akitumia zinamdhuru mtoto, ama mambo mengine akitumia kama uraibu. Unaona, dawa fulani nyingi zimeandikwa pale nyuma, hata kama hamjaenda hospitali, hamtaki kuja hospitali, Angalieni, inakwambia it's not safe in pregnancy, ama mshauri daktari wako wakati wa pregnancy. Kuna dawa za haribu moyo ama figo ama hata ubongo ya mtoto ndani ya tumbo la mamake. Kuna mengine ni uraibu. Naweza taja baadhi ya hapa tunazoziona: tembo, sigara, marungi, bangi na uraibu mkali kama unga huu unaharibu maumbile ya mtoto ndani. Unaona, na kuna siku hizi watu wana mtindo wa drugs zile za kulala, mabugizi wanaita madrugs na nini, hizo zote za dhuru, kwa sababu katika mwezi mitatu ya kwanza vitu vingi ndio vinaanza kutengezeka. Akiwa anatumia dawa pengine hata hajui ni mjamzito, katika ule utengezaji wa viungo ndani vinapata udhaifu, ile moyo unapata haukui unavyotakana, inaweza acha space, mtu akazaliwa na tundu ama mishipa yamebadilika, badala ya kwenda left inaenda right, unaona namna kama hiyo. Kwa hivyo pia lazima tujiangalie vitu kama hivyo. Sasa hii zote tuliokutajia cardiovascular disease, tushikamane na saumu. Ukifunga pressure itapungua, sukari itakuwa nzuri, unaona maumbile ya moyo inakuwa na nutrition vizuri. Ukifunga mafuta yatapungua, mambo mengi hapa yatatulia, unaona mambo ya stroke, mambo ya peripheral arterial disease, ile mishipa kuwa na mifupa nini mafuta itapungua, damu itakuwa na nzuri, unaona. Tushikamane na kufunga, na hiyo ndio wasaha wangu. Alhamdulillah rabbil alamin. Sasa nitachukua maswali yenu. Bismillah, kama yako moja mbili. Bismillah.
Naam daktari, kuna wagonjwa wameenda hospitali, kaambia wewe ni infection tu hiyo. Sasa hajui infection ni nini, kaambiwa wewe huna chochote, ni infection. Sasa yeye ametoka kule, uko na nini? Umeenda hospitali, ameambiwa ni infection. Infection ni nini? Hajui.
Okay.
La kwanza. La pili, kuna mwanamke amejifungua, baada ya kujifungua tu akaparalyze, sababu itakuwa ni nini?
Sawa sawa. Taanza na hiyo ya kwanza. Ni haki yako kama mgonjwa kwenda hospitali kuelezwa una nini. Unaona, kuna mengine tuweza kukwambia ukiwa na mwenzako, kuna mengine hatuwezi kukwambia ukiwa na mwenzako. Tutakupata, tuweza mwambia yule atoke tukueleze, ama kama tunaona italeta utata tuweza kuita siku nyingine tukakueleza. Lakini ni uzuri, ni ethical, hata kwa madaktari twafunzwa kumweleza ule mgonjwa ana nini. Amekuja kama dalili za infection, ametaja infection, tutasema mtu ana homa. Dalili ya infection kubwa mara nyingi ni homa. Anakohoa sasa, anakikojoa, anasikia maumivu, unaona, ana vidonda mdomoni, unaona vitu vingi, unaona. Sasa ni jukumu la ule daktari kukagua, kukusikiza wewe na kukuuliza maswali, na alafu sasa kukupima wewe mwenyewe, akusikize kifua, kuangalie tumbo nini, unaona kama una vidonda nini, inaweza kuwa ni dalili ya infection, unaona. Nini infection? Infection ni vitu vingi. Inaweza kuwa umeingiwa na wadudu ambao ni virusi, viruses, bacteria, protozoa, unaona mambo mingi, unaona sababu za infection ni nyingi. Malaria pia ni infection. Sasa wale wanaoingia ndani ya mwili wako kukusababishia zile nilokutajia sasa, homa, yategemea wapi sasa ile infection imekuhit. Kukupa fahamu zaidi, kidonda tu kikiwa kitoa usaha, hiyo ni infection tayari. Unaona, sasa kikiwa kwenye kidonda peke yake ni local infection ya kwenye kidonda, wound. Ikiwa ile infection imeenea iko kwenye damu, inaweza kuwa ni sepsis sasa, ni systemic infection. Ile infection ya pale imeingia ndani ya mwili. Unaona, ni mfano wa kwanza. Waweza pata infection, inaweza kuwa ni infection ya mkojo. Mpata infection ya mkojo ambao ukikojoa sikia maumivu na imekutia homa, labda wewe hujui. Unaona, yule daktari ni jukumu lake kukueleza. Inaweza kuwa ni infection ya mapafu, wakohoa, infection ya koo, upper respiratory infection, ama hata pneumonia, zote ni infection. Sasa nyingine madaktari waweza kuwa una homa, wakupima damu, wameona dalili za infection kwenye damu, hawajui source of infection ni nini. Daktari mzuri atatafuta wapi ndo akutibu vizuri, ama hajui atakupa antibiotic. Ile infection ilipo kama ni ya bakteria, Mara nyingi ni bakteria ama virus, itatibika, unaona. Lakini ni uzuri akuangalie, unaona. Na ule mama mjamzito alo paralyze, ameparalyze upande mmoja ama mwili mzima? Mwili mzima kabisa. Sasa kuna sababu nyingi. Amezaa muda gani baada ya kuzaa ndo akafanyika hivyo? Baada ya mtoto kutoka amebleed sana. Sasa kuna dalili nyingi, inaweza kuwa ni clot. Wajawazito waweza pata clot ndani ya mwili kwa sababu ya ile hali yake ya ujauzito. Ile clot ikienda kwenye ubongo ikizuia mahali waweza paralyze. Ikizuia upande mmoja waweza paralyze upande mmoja, ikizuia sehemu nyingine ya ubongo waweza paralyze upande wote. Unaona? Kuna pia kubleed sana. Ukibleed sana yaweza kudhuru eneo ya ubongo ambayo inaweza kuleta kuparalyze. Unaona? Sasa ndo nikasema wajawazito kama wana uzuri wa hospitali. Manake hata hizi changamoto kwenye hospitali ni shida, asembuse wewe uko ndani ya nyumba. Unaona? Sasa kuna scans, kuna nini waweza patiliza na mapema akafanyiwa. Ikiwa ni ischemic stroke, kuna dawa waweza patiwa ikafungua, ikadeusha ile clot akawa mzuri. Lao imepita ule muda, kuna dawa zingine za kumfanya apate nguvu. Naam.
Kuna wanawake wanapata hedhi, yaani akiwa na njaa anapata hedhi. Kama hivi Ramadhani kufunga kwake inakuwa shida, ana njaa muda mrefu na anapata hedhi mara kwa mara.
Sasa hiyo si kawaida, hiyo ni magonjwa, na nitasema ni uzuri aje hospitali achunguzwe. Unaona, si kawaida kupata hedhi zaidi ya mara moja kwa mwezi. Kuna wengine wanapata mara mbili kwa mwezi, kila wiki mbili, unaona, lakini pia si kawaida. Kawaida ni mara moja kwa mwezi. Ikiwa atapata mara kwa mara, lazima tuangalie. Inaweza kuwa ni mimba. Ukipata mimba ikiwa saa nyingine yataka kutoka, unaweza kubleed, unaona. Inaweza kuwa ni shida ya damu, damu nyepesi sana, inaweza kuwa shida ya kubleed namna hiyo, unaona. Na kuna mambo mengine kama kansa ya kizazi ama nini inaweza kusababisha ya damu namna hiyo. Kwa hivyo asikae nyumbani mwanamke kama yule, aje tumchunguze, itakuwa bora. Naam habibi.
Kuna baadhi ya magonjwa ambayo kwamba ni genetically inherited, management yake inakuwa vipi?
Sasa uzunguni kuna watu wengi wanasoma genetic diseases, unaona, na wanaendelea kwa kufanya genetic alteration, lakini hawajafanikiwa sana kwa sababu magonjwa mengi ya genetics hayana dawa. Unaona, dawa ni kukinga, na mara nyingi yahitaji watu wawili, kwa sababu kuna magonjwa ikiwa mzazi mmoja tu anayo, basi mtoto anaweza pata. Ni baadhi, si mingi sana, lakini mingi ambayo ni katika kati hapo, lazima wazazi wote wawili wawe nao mara nyingi. Unaona, sasa nilisema last time, angalie pia magonjwa ya ukoo fulani, mahali uenda kuoa, pengine upande wenu uko na sukari, usiingie kwenye ugonjwa kwenye mahali kwenye sukari. Mara nyingi wale watoto watakuwa wanarithi sukari. Unaona, kwa ukiwa upande mmoja watakuwa wamenusurika kiasi. Unaona, ukiwa upande zote mbili chances zinakuwa probability nyingi zaidi. Unaona, sasa kwenye genetics kunao wana alter zile genes za prevent diseases zingine, lakini especially upande huu wa Kenya bado hajafikia upande huu ambapo sukari pia ni genetical disease na hatujai. Naam. Sasa sasa kukojoa kila wakati haisababishi sukari, lakini sukari inaweza kusababishia ukakojoa kila wakati. Ndio unanipata? Ukiwa na ugonjwa wa sukari, uzuri upime, lakini dalili zake ni kukaukwa na mdomo, kusikia kiu kila saa, kukojoa kila saa na kusikia njaa kila saa, kwa sababu wewe utakula ile glucose haikusaidii ndani ya mwili, huna chances za kutumia ile insulin. Sasa mwili wako unajiona kama hujakula, unasikia njaa. Unaona, ndio maana watu wa sukari Watu waita walafi, lakini no, ni ile maumbile ya ile ugonjwa wake ndo wafanya wanakula sana. Kwa hivyo sasa ile sukari ikiwa nyingi ndani ya mwili, figo zinakusaidia kuitoa ile sukari. Ndio watu sukari ikiwa nyingi, tukiangalia mkojo ambao ni mkojo ni kama dirisha la figo, tunaona sukari nyingi pale. Sasa sukari ikiwa nyingi ndani ya kibofu cha mkojo inakufanya unakojoa sana. Ndio maana mtu mwingine wote, bismillah.
Mgonjwa wa pumu pumzi zake zinakuwa nyingi zaidi, na yule ambaye kwamba mapafu yake yana maji pia ni the same. Sasa utajuaje sasa huyu mapafu yake zina na wakati
Swali zuri. Sasa hiyo ni changamoto si ya wagonjwa peke yake, hata madaktari. Unaona, ni lazima awe na makini, aulize mwanzo, mgonjwa ana pumu? Pumu mara nyingi zinakupata mbeleni, inaweza kuwa umezaliwa nayo ikakuacha baada ya muda fulani, ikaja tena wakati muda fulani, huwa ina pattern kama hivyo. Na kuna familia pia watu wana pumu, unaona, na kuna vitu ambavyo sababisha ile pumu kama vumbi, kama wengine kufanya mazoezi, unaona, kama wengine miti hii ama baridi inasababisha hapo kwenye history, unaona. Ukiangalia huu mwenye maji sasa, mara nyingi huwa ni ghafla ama labda imekuja taratibu taratibu, lakini mara nyingi ni wa ghafla, ameanza pumzi nyingi, unaona. Sasa mara nyingi huwa ni moyo ama figo. Sasa moyo ule msongamano wa maji nilivyoeleza, inaleta msongamano kiasi cha kuwa inaweza kuingia kwenye pafu, na ni acute tunaosema ni ghafla, mara tu ghafla, hana pumu hana nini, anaanza pumzi, unaona, ni heart failure ama ischemic heart disease ama chochote, kidney failures inasababisha yale maji kufika hapo. Ni katika kujua ni gani kwa history. Yule mwenye pumu aweza kulala, lakini ataamshwa na kukohoa sana. Yule mwenye maji hawezi kulala hata kidogo, akilala tu atainuka jua kali. Sababu gani? Akilala yale maji yanaingia kote kwenye pafu, hapati pumzi, pafu kusaidika. Lakini akilala hivi yale maji yatafika kidogo chini, huku juu ataweza kupumua. Unaona? Sasa ukija kwa daktari sasa ni lazima kusikize. Kwa maji kuna dalili ya kusikia ishara, na kwenye pumu utasikia zaidi. Kwenye pumu utasikia kama firimbi hivi mtu akipumua, unaona. Huku pesa nyingine iko lakini imechanganyika na sound nyingine. Kwa hivyo kunao, na ukija x-ray utaona tofauti. Sasa ikipatikana namna hivyo, mtu asifikiri tu ni pumu, mwache daktari akwambie hii ni pumu ama nini, asikae nyumbani namna hiyo. Sawa? Naam habibi.
Na hizi type of cancer, na wengine wanaambiwa wakitumia cannabis ni dawa, na kila hapo umetuambia kuwa cannabis labda ni mojawapo ya kusababisha kuharibu viungo ndani ya mwili.
Sasa hapo nitaacha, sitotaja chochote, sijajua elimu hiyo, nitaifuatilizia alafu nitakujulisha. Sawa.
Sasa hujafahamu cannabis ni nini?
Cannabis mbangi. Sehemu nyingi zisharuhusu watu wavute bangi kiwazi wazi, kama ilianza Holland kaenda Amerika, nasema haina madhara makubwa, unaona. Lakini sasa chochote kinacholewesha hata kwa kidogo chake ni haramu kwetu sisi. Sasa tutaangalia, kuna wengine wanasema medical marijuana, lakini ina mambo mingi inatibu, lakini ukiangalia na ile akili kupotea, is it worth it? Poteza akili kwa sababu huku kuna dawa nyingine ya huku, waweza fanya jambo lingine ambao hukutaradhia kwa sababu uko stimu. Unaona? Sawa, naona kwa sababu wakati tutaacha hapo. Swali la mwisho.
Daktari, ulisema kwamba kutokana na maradhi ya kurithi uangalie pale unapokwenda kuoa. Sasa ikiwa kwa bahati mbaya umependa na bibi ni mzuri, unafanyaje sasa?
Sasa hapo utajijazia mwenyewe sasa. Utapenda utibu wa watoto wako ugonjwa wa sukari ama utaangalia sasa. Lakini yoyote unayemuoa lazima umpende, na ukimuoa kwa dhati Mwenyezi Mungu atakujalia mawaddatan wa rahma.
Kwa hivyo tuangalie afya yetu, tuangalie afya ya kizazi chetu pia, na tusisahau dua wakati ukiwa na mke wako pia. Mwenyezi Mungu atakulinda na magonjwa kama haya. Waweza kuwa wewe una sukari, bibi ana sukari, mkaza watoto, alhamdulillah, kwa sababu ya dua ya Mwenyezi Mungu tu. Hapo tulipofika, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala
Shukran.